Huyu ni dadangu. Huyu ni dadangu. Hapana, ni nini dadangu amefanya? Ni nini dadangu amefanya? Ni nini dadangu amefanya?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Amefanya Mungu.
Amefanya Mungu.
Nimekusamea tu.
Maisha iko tu sawa, endelea.
I miss you. Where's mom? Where's mom?
Mama kwa pande hizi
Guy, mom umekataa kutoka kwa gari.
Yeah. Uone tuko na gari mpya.
Yaani umekwama.
Haujajua?
Kwa hivyo hukutaka rudi home.
Ah, ni venye hukuenda airport wewe.
Hakuenda, si alibaki hapa.
Sasa Si mlidhani hamtarudi, mmerudi.
Tumekuletea dad.
Fine, twendeni ndani.
Niko na daktari wangu hapa ndani. Tunaweza tumchukue.
Daktari.
Daktari, karibuni.
Yeah? Daktari wa kutoka wapi?
Habari.
Karibu sana daktari.
Asante. Nimefurahia pia kukutana na nyinyi.
Okay.
Na nimefurahia sana kukutana na wewe ukiwa mzima juu nilikuwa naongea na mtu mwenye alikuwa mbali.
Asante sana.
Na pia nimefurahia kukutana na familia yako.
You are very much welcome. Huku ndio kwangu na hii ndio familia yangu.
Thank you.
Okay.
Huyu ndio bibi. Na hao ni wasichana wako ama ni akina nani?
Hawa ni wasichana wangu. Na hapa pia kuna mjukuu.
Habari yenu?
Nzuri, karibu sana.
Asante, mko salama?
Tuko salama.
Ndio.
Okay.
Na mimi nimefurahia kukuja huku. Mwenye nilikuwa najuana na yeye ni baba yenu, lakini tulijuana pia kwa njia ya simu, akanitafuta akihitaji usaidizi wangu na nimeweza kumsaidia akiwa mbali, na akanialika hii siku ya leo yenye na ambayo alikuwa anakuja ndio niandamane naye mpaka nyumbani kwake.
Okay. Okay. Okay.
Ndio maana nimeweza kufika hapa juu kama ameshani book singemlet down, lazima tu nitimize mahitaji yake.
Exactly.
Ndio.
Huyu ndio daktari nilikuwa nakuelezea mambo yake. Ndio nilikuwa nimemwalika hapa nyumbani kwetu amalizie kazi ambayo aliyoanza. Exactly. Karibu daktari.
Karibu daktari.
Asante.
Wewe ndiye daktari mwenye umesaidia mzee Daniel?
Naitwa Daktari Ann.
Unaitwa Daktari Ann?
Ndio.
Asante. Karibu. Hapa ndio kwetu.
Nimefurahia sana kukuja na pia nimekuja kwa ajili ya kukamilisha kazi. Juu kazi katika hii boma yako ni mingi sana, yenye hauwezi ukaifahamu kwa mtazamo wa macho ya kibinadamu.
Aha.
Ndio, kazi yenye iko mahali hapa ni mingi sana. Juu pia hata saa hii venye tunaongea nikiangalia naona kwamba umekuwa umezimiwa nyota yako ya kuongea Kizungu. Wewe ni mtu mwenye umesoma mpaka degree, you have diploma degrees, but kuongea Kizungu kwako ni tatizo.
Umejuaje?
Ndio umezimiwa hiyo nyota yenye na ambayo usikujalishe, hiyo ni kitu kidogo sana yenye nitahakikisha kwamba nimekurudishia nyota yako.
Leo?
Leo hii nitakurudishia nyota yako.
Wai, aje?
Usijali, bora tu umeniona mahali hapa, kuna maagizo yenye nitakupea uyafuate, na nitahakikisha kwamba kupitia kwa hayo masharti yenye nitakuelekeza nitakurudishia nyota yako na utaweza kuongea Kizungu vizuri sana kama haikusumbui.
Na unajua napanga kwenda ng'ambo. Sasa ai,
Hiyo isikujalishe.
ni kitu
Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Na ni kweli vile daktari amesema kuna watu wengi unapatanga wanaenda ng'ambo walisoma, lakini mtu ako na shida ya kuongea Kizungu.
Ndio.
Anafika huko anaulizwa. Unajua ukienda huko unapatanga ni watu mostly wanatumia English. So unapata mtu hajui kucommunicate.
Aha.
So wewe unajuanga Kizungu ama daktari anadanganya?
Sometimes na inanilemeanga
Au ina
Lakini wewe ni mtu umesoma.
kabisa kabisa.
Ndio, ni nyota yako ndio ilichukuliwa yenye na ambayo naenda kukurudishia, so usikuwe na wasiwasi kabisa.
Na tutafanya aje daktari ndio irudi?
Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Kunayo maji yenye nitakuelekeza wenye utayakoroga na kuna maneno yenye utasema na after umeshayakunywa kila kitu kitakuwa sawa. Na juu mimi kama already nimesha identify hiyo shida, jua kwamba nitakusaidia. Juu hujaniambia na nimeiona mimi mwenyewe. So jua kwamba nitakusaidia.
Hey, karibu sana, asanti.
Ndio. Halafu pia kuna jambo lingine na ambayo acha nikwambie kitu moja. Mimi ni mtu tofauti sana. Juu nikisha kanyanga katika hii compound, chochote chenye huwa kina happen huwa naelekezwa na mwongozo wa roho.
Aha.
Na sasa hivi wenye tuko mahali hapa nataka kukuambia kwamba although venye ulinitafuta
Aha.
Ndio daktari.
nilipea familia yako yote kinga kupitia kwako, venye ulikoroga yale maji ukakunywa, ukasema yale maneno, familia yako yote iliweza kupata kinga kupitia kwa yale maji.
Asante sana daktari.
Lakini kunaye mtu na ambaye hata sasa hivi nikiangalia katika kioo changu, ako katika hii nyumba, alikuwa amewapangia mambo mabaya.
Eh?
Yeah.
Wajameni,
Ndio.
Aje sasa, aje.
mshasikia hiyo?
Kunaye mtu mwenye ni wa karibu sana na familia yenu. In fact ni rafiki wa mama yenu sana na ni wa familia ya mama yenu. Mama yenu amemchukulia kama mtu wao, amemsaidia, lakini yeye amekuwa na mipango mbaya. Na juu mimi huwa sipendi kutaja jina la mtu, nitafanya mambo yangu yenye na ambayo utajisikililia yeye mwenyewe akikiri kwa mdomo wake. Sitaki nitaje jina la mtu juu unaweza ona ni kama nakukosanisha na familia yenu.
Lakini nitamfanya mimi mwenyewe aconfess mbele zako. Juu yeye ni mtu mwenye na ambaye amejiingiza kwa mambo ya uganga, na mimi ni mtu tofauti mwenye na ambaye natumia nguvu za Mungu, na hizo ni nguvu mbili zenye na ambazo hazitapatana. So the moment tutaingia katika ule mlango, yeye mwenyewe utajisikilizia kwa masikio, wewe utajisikilizia kwa masikio yako venye ataongea. Juu ata confess kila kitu wenye ameenda kwa mganga, mambo yenye alifanya, juu alikuwa na nia ya kuchukua bwana yako.
Mama, daktari anasema
Ndio.
Huyu ndio daktari nilikuwa naelezea.
ukweli. Daktari Ayub nasema ukweli.
Lakini daktari anaweza kuwa ni nani?
Unajua mimi hata si ati sitaki nikukonfirmishie sahi ama ni ukweli. Chenye nitakukonfirmishia ama ni ukweli ni kupitia kwa mdomo wa mwenyewe. Akikiri.
Mwenye ako kwa nyumba si ni auntie, auntie tu.
Ni auntie tu.
Auntie na nani? Juu nikiangalia katika kioo changu kuna watu wawili.
Wote ni maanti yangu. Na huwa wanatupenda sana, hata hatunanga ubaya.
Anawaonyeshanga kwamba huwa anawapenda kwa uso tu, lakini ndani ya moyo wake anawachukia sana. Na ndiposa uweze kujua kwamba anawachukia sana, ata confess mkijisikizia.
Ai, mshaiona kama
Mama.
Ndio.
auntie ako na nini yote?
Shindwe, shindwe,
Mshaiona auntie?
Kama ata confess ni sawa. Lakini hizo mambo zake hazitafanyika.
Eh?
Dada asharudi.
Ai,
Anawaonyeshanga kwamba anawapenda physically, na chenye inawafanyanga waonyeshe kwamba anawapenda juu atakangi akose usaidizi wenye anapata kutoka kwa mama yenu.
Tunakemea hizo, tutakemea.
Juu mama yenu amembeba vizuri, ni mtu mwenye hajawahi kosa mama yenu akiwa.
Ishindwe,
Ai, hiyo nimedoubt.
ishindwe.
Auntie, ai, aje.
Aje anti yetu, anti, anti
Haya, mimi hata sitashinda nikikuprovishia, utajionea kwa macho yako wewe mwenyewe.
Ai, nimedoubt auntie.
fanyia mama hivyo kweli?
Ai.
Utajionea wewe mwenyewe kwa macho yako.
Anti anaweza fanya hivyo?
Auntie Vayo naye hawezi.
Surely.
Haezi. Ai, hiyo nimedoubt.
Auntie Vayo kwanza kila kitu huwa tunafanya ako na sisi.
Eh.
Kwanza mimi huwa hataki hata kuniachilia.
Eh.
Auntie Vayo hawezi fanya.
Hangewaonyesha hivyo, lakini yeye amejaribu mara mingi sana hata kuwaua.
Labda auntie mkubwa yeye. Labda kama ni auntie
Dr.
Eh?
Ann.
mkubwa juu
Amejaribu hata kuwaua.
Kwa hiyo nyinyi mnashuku anti mkubwa.
Kutuua
Ah, auntie mkubwa lakini si auntie Vayo.
labda kama ni auntie mkubwa juu yeye hata ongei lakini Auntie Vayo hapana.
Ai, hapana, huyo ni
Vayo hawezi.
Daktari, umemwambia ni anti mgani kweli?
haezi.
Hata sasa hivi venye
Sijawaambia ni mgani, lakini nikiangalia katika kioo changu, kwa hiyo nyumba kuna watu watatu.
lakini mwenye tuna
Kuna sister yako, kuna sister yako na kuna house manager. Na ndio maana mimi sijasema ni mgani. Juu nataka mjionee nyinyi wenyewe kwa macho yenu na msikie chenye atasema na chenye atakiri kwa mdomo wake. Juu amejaribu more than 3 times kwenda kwa mganga. Amepeleka hadi masuruali zenu za ndani kwa waganga.
Eh?
Amejaribu hadi kuwaua.
Mama, unasikia?
huyo ni sister yako. Huyo ni sister yako.
Unasikia hiyo maneno?
Yeye ndiye anachukia familia yetu.
Dadi,
Watu wakubwa
Wow,
auntie
dadi.
guy.
It can't be my sister.
mkubwa huwa hatupendi.
Ah, she is, she is,
The doctor
Auntie mkubwa huwa
she is,
Usiseme maybe ni
ametoa the last.
she is.
yeye, ni yeye.
No, she is.
Mimi sitasema ni nani, lakini
Sawa, si wako ndani tutajua.
Can't be my sister.
nitaandamana na nyinyi mpaka mahali pale.
Huyu daktari
Juu kitu
Dadi ni
amenisaidia sana.
moja na ambayo nataka niwaashue ni kwamba
sister yako.
Auntie Vayo hawezi.
nilishawapea kinga kupitia kwa baba yenu. So hakuna kitu mbaya yenye inaweza
Auntie Vayo hawezi.
Pia tuseme
ikawafanyikia. So nitawapeleka mpaka mahali pale muwitness nyinyi wenyewe venye mambo yamekuwa yakifanyika.
Daktari ndio muamuzi.
Na pia muweze kushukuru Mungu kwa ajili ya kuwa baba yenu alinitafuta kwa wakati. Ingekuwa alichelewa kidogo nyinyi hamungekuwa. Angekuwa ameshawaua kitambo, na nia yake alikuwa aweze
Exactly. I respect the doctor.
Huyu ni sister yako.
kuchukua baba yenu.
Hiyo ni familia yenu hiyo.
Atuue, yani
Hiyo
I just
amefikia hapo.
hiyo ni
respect the doctor.
dadi, sahii hatungekuwa
familia yenu.
The doctor's decision is the last.
Kwa hivyo unashuku ni dada yake.
hatungekuwa sahii.
Ni dadake huyo.
Kwa nini?
Brother yake shida mara ananiambia sijui mambo ya development, mara sijui unatumiwa pesa.
Anakuwa
Unaona hiyo familia inaniingilia. Ni yeye.
anashindanga tu tunakula pesa ya brother yake na ni baba yetu.
Ni yeye. Ni yeye.
Mimi nimeita daktari hapa akuje kumalizia kazi ambayo alianza.
Ai.
Si ni auntie
Daktari amenitengenezea
Atamalizia dad, lakini ni
mkubwa kwanza.
maneno yangu.
dada yako, ni huyo anti
Kwanza dadi, mimi auntie aliniambia eti nimekuwa mkubwa nitoke niende nikajitafutie kazi.
This doctor has been there for me kutoka nikiwa ng'ambo mpaka nimerudi.
Sasa huyu ni auntie mkubwa.
Ni auntie ni huyo.
Mimi mwenyewe aliniambia eti hii age yangu sifai kukaa kwa babangu. Kwani ni
Kwa nini?
ati unafuu
babake yeye aende kwa babake? Yeye ndo alileta.
Ai, hapana. Yes, babako ako na pesa.
Sasa
Yeah.
atafute mzee, eh?
Auntie Vayo haezi. Auntie Vayo kwanza ananiambianga nitulie kama pesa nakula pesa ya babangu.
Auntie Vayo haezi. Huyo. Ah, huyo haezi. Sister yangu haezi. Eh. Hiyo familia yenu wewe. Lakini ni sawa.
Ni yeye atatoka.
Sasa bila kupoteza muda, mimi nitataka tu tuandamane, tufike kwa mlango niwaangalilie kama kila kitu chote kiko sawa.
Tutajua.
Kabla tujaingia.
Juu hata venye tuko hapa kwa gate, nikimeshaangalia kwa compound yote iko sawa juu ya kazi yenye nilishakufanyia.
Compound iko sawa, sasa ni tuandamane mpaka kwa mlango ni confirm kama kila kitu iko sawa, ndio sasa tuingie mconfirm venye na ambavyo nawaambia kama ni ukweli.
Hiyo itabidi utangulie.
Dad, unasikia hiyo maneno?
Mimi tayari nishaogopa.
Na kama ni huyo sister yako, mwambie apange vitu zake atoke akiendaga.
Tunatoa vita hapa.
Kwanza amekuwa mkubwa.
Aende akiendanga.
Daktari ndio muamuzi.
Hapana, anaenda akiendanga. Hii nyumba venye nimejenga na shida mingi. Sala sijui mara sijui injinia hajakuja, sijui simiti haijaletwa. Tena mtu aniletea, hapana. Mi kama ni huyo sister yako anatoka naenda akiendanga. Mi siwezi kaa na yeye tena anaenda.
Anapaki tunamfukuza tu saa hii.
Umejaribu sana kujenga nyumba mzuri sana.
Daktari.
Asanti.
Asante.
Ya, umejaribu sana.
Asanti.
Ndio, hata pia wewe umefurahia kuona bibi yako pesa yako alifanyia jambo,
Yeah.
Very hard working.
hakuitumia vibaya. Ndio, na hivyo ndivyo hata pia wewe unafaa kufurahia, at least umepata nyumba.
Yeah.
Kuna mtu mwenye anakaa hata 7 years, hata 10 years na anakuja anapata bibi yake, hata hakuna kitu ya maana alifanya.
Congratulations my wife.
So shukuru sana bibi yako.
That's my mommy.
Yeah.
You choose the best. Hadi una
Yeah.
Always.
macho.
Kwa.
Na kufungulisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba katika jina la Yesu.
Hai. Ni nini naendelea huku?
Nini inaendelea?
Ni nini naendelea?
What's going on here?
Ni nini naendelea?
Nini inaendelea?
Ni nini sistangu amefanya? Ni nini dadangu amefanya?
What is not happening here?
Ni nini dadangu amefanya? Huyu ni dadangu. Huyu ni dadangu.
What's wrong here?
Hapana, ni nini dadangu amefanya? Ni nini dadangu amefanya?
Siende kwanza.
Ni nini dadangu amefanya? Huyu ni dadangu. Huyu ni dadangu.
What's wrong here?
Hapana, ni nini dadangu amefanya? Ni nini dadangu amefanya?
Siende kwanza.
Ni nini dadangu amefanya? Sasa sistangu amefanya nini daktari?
Anachomeka kwa ajili ya kuwa nimefika mahali hapa.
Daktari, dada sistangu amefanya nini?
Auntie.
Sistangu amefanya nini?
We. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Hapana, hapana, huyu ni Daniel.
Huyu ni wangu.
Huyu ni Daniel mume wangu.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Huyu ni ule mume wangu Daniel.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Kai, ukumbuki Daniel?
Huyu ni wangu.
Ukumbuki Daniel?
Ni wangu.
Huyu.
Nampenda.
Ai, kuna maneno
Ni wangu.
Aje.
gani kwa hii nyumba?
Mam, relax.
Ni wangu.
Tulia, tulia mama.
Kuna maneno gani kwa hii nyumba?
Tulia mami, tulia.
Ni wangu mimi.
Ilianza aje?
Hey. Ai, hapana.
Aje.
Ni nini kwani kunaenda aje?
Hatutakubali.
Ni nini baya na huyu? Ai.
Mam.
Uniache hiyo.
Eh?
Inanichoma mate.
Ai.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Ai, hapana.
Nilimwendea kwa mganga.
Ai.
Nikamwambia kufunga wewe.
Mam, unasikia?
Mom. Mom. Please, mom, mom. Mom, mom, amka. Nani maji. Mom. Mommy, mommy, please.
Mam, please, please.
Hey, mommy.
Daddy, sasa unaona? Ona kitu unafanyia mama.
Si baba yenu anamfanyia. Nimewaambia mambo yenye mtayapata kwa hii nyumba, na nikawaambia kwamba kunaye sister yenu, auntie yenu mmoja mwenye alijaribu kuchukua baba yenu.
Mommy. Mommy, please wake up. Mami, niangalie.
Na ndio maana unaona venye nimeweza kuingia mahali hapa, ameanza kuchomeka.
Mam, we.
Juu huyu ni mtu mwenye amekuwa akijiingiza kwa mambo ya uganga, Na zenye zimeingia hapa ni nguvu za Mungu, ndio maana hazifatani.
Leta maji, leta maji. Leta maji, auntie nisaidie na maji. Mom, mom, please niangalie. Mom, fungua macho.
Waso daktari ule ndio huyu ndio walikuwa wanasema Vayo.
Huyu ndiye Vayo na ni sister ya bibi yake, na ndiye alijaribu kwenda kwa waganga kwa ajili ya kuchukua bwana ya sister yake.
Ambao
Imagine. Pia alijaribu hata kuua hao watoto kwa njia za kiganga. Juu nikiangalia katika kioo changu ameshapeleka huko masuruali zao za ndani kwa waganga.
Uko sawa?
Mama yenu ako sawa kabisa. Ni venye ameshtuka kwa ajili ya kuona sister yake akifanya mambo kama yale.
Daddy.
Sorry.
Mom, please.
Sorry, sorry.
Na kurudishia ufahamu wako katika jina la Yesu.
Amen. Mam, pole. Pole mama.
Daniel.
Yes.
Pata nguvu wa mke, ndiposa sasa mnipe ruhusa. Nyinyi ndio mtaniambia kama mtanikubalisha niamshe Vayo hapa, ndio aconfess kwa mdomo wake akiwa katika hali yake ya kibinadamu. Juu venye alikuwa maneno yenye ameongea kukuwa katika ile hali ya binadamu. Ameongea hivyo juu ya ile kuchomeka. Lakini kwa sasa hivi kama mtanipea ruhusa, nitamsimamisha hapo na nitamfanya yeye mwenyewe confess mbele yenu kila kitu chote vile alijiingiza kwa mambo ya uganga, akapeleka pia masuruali za watoto wako za ndani kwa mganga kwa ajili ya kutaka kuwaua. Mambo kama hayo nitataka yeye mwenyewe akiri mkijisikizia. So ni nyinyi ndio mtanipea ruhusa.
Nyamaza mami. Please.
Nalibeba nguo za watoto wangu.
Ndio.
Alibeba nguo za watoto wangu akapeleka wapi daktari?
Lakini watoto wako hawangekufa juu ya ile kinga yenye nilipea familia yote kupitia kwa baba yao.
Sasa
kumbuka pia wewe mwenyewe uko na kinga yenye nilikupea kupitia kwa bwana yako, na watoto wako pia wako na kinga, mpaka mjukuu ako na kinga.
daktari
Sasa ndio nimesema ni nyinyi mtanikubalisha niweze kumwamsha mahali hapa, ndiposa confess mbele yenu. Ikiwa pia hamuyuko tayari na nimsimamishe, pia mimi sita move on, juu hii ni kazi yenu.
Mwamshe aongee.
Nimwamshe aongee.
Anaweza fanya hivyo.
Dadangu ananifanyia hivyo.
Mtanisaidia na maji, chumvi, maji mweke kwa glass na chumvi na kijiko.
Ulikuwa unamsupport kabisa.
Sasa wewe ungeamini Antivirus anaweza fanya hivyo?
Unasema hawezi fanya. Ndio hiyo amefanya.
Maji uweke kwa glass na chumvi na kijiko.
Mama, ulisikia akisupport antivirus hawezi fanya vitu kama hizo. You see? Unaona ni yeye.
Mimi niliwaambia sitawachagulia ni nani. Juu already mimi nilikuwa nimeshamletewa mpaka majina yake.
Suspecting you.
Na nikataka mujionee nyinyi wenyewe. Mimi hata nilikuwa nimeshaletewa mpaka jina yake.
Nilileta daktari. Nilileta daktari amalize
Na hata wakikwambia kwamba ni sister yako, mimi nilikuwa nimeshaona.
Daktari, nimeshaleta maji.
Mom, sister yako anakufanyia vitu kama hizi.
Ndio, wekelea hapa.
Mimi sijaamini sistangu anaweza.
Na umemweka kwa hii nyumba yako, umemfungulia biashara.
Unamlisha,
Nikiongea.
Utaweka vijiko vitatu za chumvi kwa hii maji zikiwa nusu nusu.
unamlisha, unamfanyia kila kitu, ona. Ulikuwa unamfanyia kila kitu. Unaona sasa?
Koroga ukisema naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba muujiza kutoka kwa haya maji. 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 Naomba muujiza kutoka kwa haya maji.
Umesema mara 6.
Naomba muujiza kutoka kwa haya maji.
Utakuja hapa na hayo maji na kuamrisha katika jina la Yesu uweze kuketi.
Utamkunywisha vijiko vitatu. Cha kwanza sema naomba kujua ukweli, cha pili naomba kujua ukweli, na cha tatu naomba kujua ukweli.
Naomba kujua ukweli.
Dadangu anaweza nifanyia yote.
Naomba kujua ukweli. Naomba kujua ukweli.
Ekelea maji hapa. Na ukuwe tayari sasa kusikiza ujumbe wote juu unaenda kupatana na huo ujumbe wote anaenda kukupea.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaweza amini Auntie Vayo anaweza fanya hivyo.
Hamtaki kunisikiliza. Ona sasa amsikii maneno.
Si hata tusikii maneno, wewe pia hupendangi.
Maneno. Nilikuwa namwambia amekataa kusikia. Nimemwambia amekataa kusikia.
Ndio huyo. Utaenda na yeye akienda.
Sasa ona, amemfungulia hadi biashara.
Oh, sasa unaniruka. Sasa unaniruka.